Ni safari yenye uchungu na furaha ndani yake kwa kijana aliyeletwa hapa kituo cha Upendo Daima akiwa na umri wa miaka 12 mpaka hivi sasa yupo chuo kikuu mwaka wa kwanza. Sasa karibu katika kuisikiliza simulizi ya kijana huyu hapa ambaye niko naye, ambaye atatuelezea kisa na mkasa kilichomfanya awe hapa Upendo Daima mpaka sasa hivi yupo chuo kikuu. Ni changamoto gani alizopitia? Ungana na mimi Latifa Leonard Kita. Mambo safi.
Poa, vipi?
Unaitwa nani?
Naitwa Samuel Jesse Samuel.
Unaitwa Samuel. Kwanza Samuel, unajisikiaje kwanza?
Najisikia fresh kabisa vizuri.
Alafu umevaa nyekundu, Simba nini?
Mimi ni Simba.
Ni Simba. Basi bwana, tusiseme mengi sana. Bwana Samuel, unaweza ukatuambia sasa hivi uko chuo kama ambavyo nimesema hapo awali. Ilikuwaje umekuja hapa Upendo Daima?
Kwanza kabisa nakumbuka nilikuwa nyumbani kwa babu na bibi ambapo kulikuwepo pia na ndugu wengine. So nilikuwa nikiishi pale, lakini siku zote mimi nilikuwa kabla ya kuanza shule nilikuwa nikichunga ng'ombe. Hasa katika kuchunga ng'ombe hivyo
Wapi, Mwanza papa au wapi?
ya Mwanza hapa hapa. Katika kuchunga ng'ombe nilikuwa nikichunga ng'ombe za babu. So tumeishi vile, baadaye bibi akafariki. Alipofariki bibi, ule upendo wa pale nyumbani ukawa kama vile umepungua. Unaona, kwa sababu mimi watu ni pekee ambao nilikuwa nikiwaona ambao kama vile ni wazazi wangu. Mimi nilikuwa sijui baba na mama, mimi nilikuwa najua tu kwamba ni bibi na babu basi.
Na ilikuwaje umeenda mpaka kwa babu na bibi, na maana wazazi wenyewe walikuwa wapi kipindi hicho?
Baba yeye kwa jinsi nilivyofuatilia na kuambiwa baba alifariki nikiwa na miaka 3 na miezi kama 2, na mama yeye aliniacha kwa babu kutokana na ugomvi hapa na pale kwa ndugu. Sasa alivyoniacha pale mimi nikaendelea na maisha. Baadaye pia babu akaja akaugua. Kwa alivyougua hasa ni ile upendo wa pale nyumbani na ndugu wengine ukawa ni hamna kabisa, yani ikawa ukitoka shuleni mara unakuta mambo tu nani mengi mengi, mara upigwe mara ufanyeje, kwa hiyo inakuwa vitu ambavyo vingine ni sio, yani vitu ambavyo haukuvizoea mwanzo, afu unaviona tu ghafla, yani unakuta unapewa tu kosa tu ni hili na hili, alafu unachapwa fimbo, mara unaambiwa hiki, mara unaambiwa hiki.
Na waliokuwa wanafanya hao ni kina nani? Ni bibi au ni nani?
Bibi yeye alikuwa ashafariki, aliyekuwepo ni babu, shangazi na pamoja na binamu na ndugu wengine. Kwa hiyo binamu alikuwa ananitocha sana, yani alikuwa ananifanyia kunichapa sana yani, unaona. Sometime nikitoka shule nakuta chai hakuna, naambiwa nikachunge au nikakatie ng'ombe manyasi. Kwa hiyo nakuta vile unakuta toka asubuhi mpaka jioni hujala. Unakuja kula usiku ambapo babu pia hatakuwepo sababu babu alikuwa anaenda hospital kufanyiwa matibabu. Kwa hiyo unakuta ile jioni akiwepo na yeye ndo unakula. Kwa hiyo ile hali mimi nikaona sio nzuri, kwa hiyo nikatoka nyumbani nikaingia mtaani.
Hapo ukiwa na umri wa miaka mingapi umetoka nyumbani umeenda mtaani?
Nilikuwa na miaka 11 hapo. Nakumbuka ilikuwa ni 2012.
Baada ya hapo kwenda mtaani, maisha yakawaje mtaani mpaka ukajikuta hapa?
Maisha mtaani ni magumu kwa kweli. Maisha ya mtaani kwanza unalala nje. Siku ya kwanza mimi kwenda mtaani nililala kwenye mwembe, ilikuwa ni sehemu za Ilemela huko kama maeneo kama unaenda Maleka Beach kule. Nililala kwenye mwembe. Baada hapo ndo nikaingia mjini kabisa. Sasa mjini penyewe bana nikutana na vijana watoto wenzangu pia walikuwepo mle. Unaona, kwa hiyo tukawa nao kama vile group fulani. Kwa hiyo nimeishi mtaani Kama miezi 6 hivi nakumbuka. Kwa hiyo nimekaa mle, nimeona vitu vingi pia masuala ya kulawitiwa, kufanyeje, kufanyiwa vitendo ambavyo sio vya kiungwana.
Sasa mtaani na Upendo Daima ilikuwaje mpaka ukawa hapa? Safari ya pale mtaani mpaka kuingia Upendo Daima ilikuwaje?
Upendo Daima ilikuwa ni siku ya, sikumbuki siku, lakini ilikuwa ni usiku. Hiyo siku tuseme kama ilikuwa ni siku mbaya sana kwangu sababu nilishinda njaa kwanza. Sasa nilivyoshinda njaa nikawa kila nikitafuta ni wa kumuomba hela anakuwa anakutolea maneno machafu. Kwa hiyo nimeenda hivyo mpaka ni usiku. Nilipita sehemu nikaona muhindi umedondoka, nikaokota nikawa nakula. Katika kula hivyo akaja staff mmoja sasa kutoka Upendo Daima, na alivyokuja pale tulikuwa vijana kama vile watatu. Akatuuliza pale, nyinyi vijana vipi, safi? Akapiga pale story na sisi ndogo ndogo, baadaye ndo akatuambia kwamba anahitaji kusaidia kwenda kituoni nani. Sasa hatukuelewa mwanzo, tukajua labda ni kituo cha polisi. Kwa hiyo tukaona kama vile huyu jamaa mbona kama vile anataka kutuweka nani hatiani tena. Kwa hiyo tukaona tumruke. Unaona? Kumruka pale akasema hapana, sio nani kituo cha nani cha polisi. Akasema kwamba ni kituo cha nani cha kulelea watoto. Akasema sawa. Basi tukaenda. Unaona? Tulivyoenda
Ndio mkaja hapa.
ilikuwa ni Pasiansi.
Oho.
Pasiansi kule tumekaa miezi 3. Ya, tumekaa pale tunafundishwa jinsi ya kuishi, yani yale maisha ya kawaida ya nyumbani, yani kama ni nyumbani tofauti na nani na kule mtaani. Unaona? Kwa hiyo tumefundishwa bile pia tulikuwa tukifundishwa pia mambo ya darasani pia, kujikumbusha kidogo kama ulikuwa ukisoma. Kwa hiyo tumeenda hivyo mpaka safari mpaka ikaja hapo Upendo Daima. Nikaanza darasa la 3. Nakumbuka nilianza darasa la 3.
Ulivyoondoka nyumbani mpaka unakuja hapa, hakuna ndugu yoyote aliyewahi kukutafuta?
Walinitafuta kwa sababu babu pia alikuwa hai. Babu alikuwa akiwa force kama vile kunitafuta, lakini hawakunipata. Kwa hiyo wakaona kama vile labda huyu mtu bana ashafanyeje, ashapotea kabisa. Kwa hivyo.
Tangu ulivyowasili hapa, umeanza shule hapa, wewe ni mwenyeji mpaka sasa hivi upo chuo kikuu. Pengine mazingira ya humu ndani, changamoto gani ambazo ulikuwa umekutana nazo?
Changamoto ni nyingi. Changamoto ambayo naiona ni kubwa sana katika swala la fedha la kuwasomesha watoto. Lakini pia mavazi, chakula. Lakini pia kuna sehemu ya kulala, magodoro, vitanda. Changamoto ni hiyo.
Changamoto ni hizo. Mpaka sasa hivi upo chuo kikuu na wewe unasema changamoto kama hizo pengine zipo. Natamani kujua kwa upande wako wewe binafsi, changamoto ambazo ulikutana nazo katika safari yako ukiwa tangu umefika hapa.
Changamoto ambazo mimi nilikutana nazo nikiwa ndani humu, si ndio? Changamoto kubwa ni fedha tu za kusomesha. Mfano kama vile kijana akimaliza hapa nani darasa la 7 anatakiwa aende sekondari. Sasa utakuta labda kituo kitaingia gharama ya kumpeleka mtoto wapi shule boarding, unajua. Sababu ukimpeleka shule hizi za kwenda kurudi ni changamoto pia, kwa sababu vijana wengi sana ambao walikuwa wakitoka hapa afu wakapelekwa nani labda nyumbani, labda kwamba wakasome hizi shule za kwenda kurudi, walikuwa Wanajikuta wanaacha masomo yao kutokana pia na changamoto pia za nyumbani, labda sababu kama ni nyumbani alitoka labda kwa changamoto labda ya ugomvi wa familia, huenda pia ugomvi wa familia pia bado uko pale pale. Kwa hiyo yani hataweza kusoma, unaona. Mazingira kama labda ametoka katika mazingira magumu ambayo labda huenda anao wazazi, lakini wazazi hawezi yani kuafford gharama zote za mahitaji yake ya shule. Unaona, kwa unakuta pengine anaona pia shule pia ni ngumu. Unaona.
Sawa, kuna mtu anatutazama sasa hivi hapa, anakusikiliza, historia yako ameisikiliza, anataka kuja hapa. Unamwambia nini huyo mtu?
Namwambia akaribie, sababu kutoa ni moyo, sio utajiri. Sababu kwa jinsi unavotoa unapandikiza kitu kwa mtoto unayemtolea.
Sawa, umeambiwa karibu, njoo kabisa, kutoa ni moyo na sio utajiri. Asante sana.